إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على هذا النبي الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، أيها المسلمون، أوصيكم ثم أوصي نفسي بالتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. عباد الله، nakuhusieni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Pia naihusia nafsi yangu katika swala zima la uchamungu. Mcheni Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutekeleza awamiri zake, na mcheni Allah subhanahu wa ta'ala kwa kukatazika na yale yote aliyoyakataza subhanahu wa ta'ala, kwani hakika wamefaulu wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Wamefaulu katika maisha haya ya dunia, pia watafaulu watakapokutana na Allah subhanahu wa ta'ala siku ambayo haina shaka ndani yake. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, inna lilmuttaqina mafaza, hakika wacha Mungu ni wenye kufaulu. Ibadallah, tumo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, shahru siyamu wal qiyam, shahru sabrun wal ghufran, shahru rahma wa itqin minan nar. Tumo ndani ya mwezi wa funga, tumo ndani ya mwezi wa kisimamo cha usiku, tumo ndani ya mwezi wa subira, tumo ndani ya mwezi wa msamaha, tumo ndani ya mwezi wa rehma, tumo ndani ya mwezi wa watu kuachwa huru na moto.
Ibadallah, tumieni fursa hii ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekupa, kwani hujui na wala ufahamu utaipata tena mwakani au itakuwa vipi. Ibadallah, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayuha alladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, enyi ambao mlioamini na ndiyo waliyefaradhishiwa funga, kwani walioamini ndio watekelezaji wa amri za Allah subhanahu wa ta'ala, na ndio wenye kukatazika na yale yote aliyoyakataza subhanahu wa ta'ala. Enyi ambao mlioamini, mmefaradhishiwa funga kama walivyofaradhishiwa waliyekuwa kabla yenu, la'allakum tattakun, ili mpate kuwa wacha Mungu. Kwa hiyo funga ni moja ya sababu ya mja kumfikisha katika uchamungu, na ndiyo lengo la Allah subhanahu wa ta'ala kuifaradhisha funga kwa watu wenye imani. Na si ajabu mtu akafunga kisha asifike katika lengo. Na haya ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ambayo inasimuliwa na Abi Huraira, radhi za Allah subhanahu wa ta'ala ziwe juu yake, anasema qala Rasulu sallallahu alayhi wasallam, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, kam min as-siyam, kam min as-siyam laysa lahu bisiyamin illa al-ju'. Hadithun hasanun sahihun, kwamba ni wangapi ambao wanatekeleza ibada ya funga lakini wanachoambulia ni kushinda na njaa, hawana malipo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, malipo ambayo yanayostahiki na ibada hiyo ya funga. Watakachoambulia ni kule kushinda na njaa na kiu kikali tu. Na hao wapo, kwani Mtume hawezi kusema jambo ambalo halipo. Wako watu ambao wanafunga lakini funga zao wanachoambulia ni kushinda na njaa, kushinda na kiu kikali, hakuna malipo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa maana funga yao haijawafikisha katika lengo la uchamungu. Na ili mja afikie katika lengo, jambo la kwanza, funga yake iwe ni funga ambayo iliyoambatana na imani ya kweli kwa Allah subhanahu wa ta'ala, funga ambayo ina imani ya kweli kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na wala si funga ya ria wala sam'a, wala si funga ya kuonekana kwamba umefunga kwa watu, na wala si funga ambayo unataka watu wasimulie kwamba wewe pia umefunga. Ni funga ambayo imeambatana na imani ya kweli kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Pia funga ambayo imeambatana na imani ya kweli kwa yale yote aliyoyaahidi Allah subhanahu wa ta'ala kwa mfungaji. Yani ni funga ambayo mfungaji anataraji apate malipo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na haya yamo ndani ya imani yake ya ibada hiyo ya funga. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu ani nabii sallallahu alayhi wasallam annahu qala man sama Ramadan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Rawahu Imamu al-Bukhari. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, yeyote atakayefunga hali ya kuwa na imani ya kweli na kutaraji malipo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mtu huyo amesamehewa madhambi yake yaliyotangulia madogo. Huwezi kusamehewa na Allah subhanahu wa ta'ala kama funga yako haijafika katika lengo. Na ili ifike funga hiyo katika lengo, iwe na imani ya kweli kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwamba yeye ndiye aliyekufaradhishia ibada hiyo ya funga. Uwe na imani ya kweli kwa Allah subhanahu wa ta'ala, yale aliyoyaahidi Allah kwa mfungaji, wewe unayaamini, imani ya kweli. Hilo ni sharti la kwanza la kumfikisha mja katika uchamungu. Pili, ili mja afike, sababu ya kumfikisha katika uchamungu, aichunge funga yake, aihifadhi funga yake na yale yote ambayo yataparua malipo ya funga hiyo, na yale yote ambayo yatapunguza malipo ya funga hiyo, na yale yote ambayo yataiharibu funga hiyo na kuibatilisha. Anapofunga mja ahakikishe anaihifadhi funga yake, anailinda funga yake isiharibike, kuanzia ndani ya moyo na matendo yake. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ambayo inasimuliwa na Abi Huraira, radhi za Allah subhanahu wa ta'ala ziwe juu yake, anasema man lam yada qawla zura wal amala bihi wal jahala falaysa lillahi hajatun an yadaa ta'amahu wa sharabahu, yule ambaye hataacha qaula zura, hataacha kusema uongo, qaula zuran, hataacha uzushi, kusema maneno ya uzushi, qaula zuran, hataacha kusengenya, kufitinisha, wal amala bihi, na kuyafanyia kazi haya. Unajua kabisa huu ni uongo, alafu unaufanyia kazi. Unajua kabisa huu ni usengenyaji, unaufanyia kazi. Unajua kabisa hii ni fitna, unaifanyia kazi. Waljahal, na kama mtu hataacha ujinga, na ujinga unayekusudiwa sio kama mjinga hajaenda shule, yale matendo ambayo yanayefanywa na watu wajinga wasiokuwa na ufahamu katika dini yao, kama hutaacha, anasema Mtume SAW sallam, falaisa lillahi hajatan fi an yadaa taamahu wa sharabahu, Allah hana haja na mtu huyo kuacha kula kwake na kunywa kwake, kwa maana Allah hana haja na malipo ya funga ya namna hii. Na maneno haya Mtume SAW sallam yanaashiria mtu ajiepushe na mtu akifunga ili hali anayafanya haya, basi afahamu kwamba yeye mwenyewe ajue funga yake haitamfikisha katika lengo, na funga yake hiyo haina malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Achilia mbali hayo, mtu anafunga alafu ni mshirikina, alafu anategemea apate malipo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu anafunga mchawi, anategemea apate malipo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu anafunga anafanya machafu, alafu apate malipo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu anafunga anazama katika madhambi makubwa, Funga hizo hazina malipo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ni funga ya kuacha mtu kula na kunywa tu, na hii ni tahadhari, na kila mmoja anayo nafasi ya kuichunguza funga yake. Je, ni funga ambayo inamfikisha katika lengo au ni funga ambayo ya kuacha kula na kunywa tu basi? Aqulu qawli hadha fastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwa albarru alkarim fastaghfiruhu. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala ar-rasul sallallahu alayhi wasallam raghima anfu rajulin adraka Ramadan thumma insalakha falam yughfar lahu. Hadithun hasanun sahihun. Ibadallah, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi ambayo inasimuliwa na Abi Huraira, radhi za Allah subhanahu wa ta'ala ziwe juu yake, anasema raghima anfu rajulin, imeangamia pua ya mtu ambaye ameruka patupu, mtu ambaye amepata hasara, mtu ambaye amekutwa na Ramadhani kisha Ramadhani ikaondoka hajasamehewa. Huyu ameangamia, amepata hasara, ameruka patupu. Kwani Ramadhani ni katika mwezi ambao watu wanaachwa huru na moto, watu wanasamehewa. Sasa wewe umekutwa na Ramadhani ukiwa hai, una afya nzuri kabisa, na inawezekana umefunga, lakini mpaka Ramadhani inakwisha hujasamehewa. Inawezekana umefunga, funga yako si ile ambayo aliyeifundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Umefunga kula na kunywa tu basi. Inawezekana umefunga lakini iftari yako ni ya haramu. Kile unachofuturu, sababu ya kukipata kitu hicho kimetokana na vitu vya haramu, miamala ya haramu. Unafunga funga ya halali, unafuturu futari ya haramu. Futari ambayo inapatikana katika miamala aliyoikataza Allah subhanahu wa ta'ala, futari ambayo inapatikana katika njia za dhulma, futari ambayo inapatikana katika njia za utapeli, futari ambayo inapatikana katika njia za riba na miamala mingine mbalimbali ya haramu, futari ambayo inapatikana katika kubeti. Umefunga, futari inapatikana kwa njia za kubeti. Ramadhani itakwisha na msamaha hutapata. Au inawezekana mja anafunga funga ya mazoea, yani alivyokuwa kabla ya Ramadhani na ndani ya Ramadhani hakuna mabadiliko. Yale aliyokuwa anakatazwa nje ya Ramadhani, ndani ya Ramadhani naye anayafanya hivyo hivyo.
Yani funga ya mazoea na wala si funga ya kumfikisha mtu katika uchamungu. Mja kaingia ndani ya Ramadhani ana madhambi makubwa huko alikotoka, kaingia ndani ya Ramadhani hana toba ya kweli kwa Allah subhanahu wa ta'ala, haombi msamaha wa kweli kwa Allah subhanahu wa ta'ala, anaingia na madhambi yake na anatoka na madhambi yake. Au mja kaingia ndani ya Ramadhani anashughulishwa na mambo ya kupoteza wakati ndani ya Ramadhani ili jua lichoee, anakwenda kwenye laghwi, anazungumza maneno ya laghwi, anazungumza matusi, na yeye kafunga. Hizi ni funga za mazoea na wala hazitambadilisha mja kufika katika uchamungu. Ataingia na desturi yake na atatoka nayo. Na Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Na uchamungu ni imtithali awamirillah wa ijtinabi nawahihi. Uchamungu ni kutekeleza maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala na kukatazika na yale yote aliyoyakataza subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala wakati akiwasifu waja wake wema, waja wa Rahmani, na wala sio ndani ya Ramadhani, asema alladhina la yashhaduna zura wa idha marru billaghwi marru kiraman, ni wale ambao hawashuhudii uongo, na hapo ni nje ya Ramadhani. Je, ndani ya Ramadhani? Wa idha marru billaghwi, na anapopita katika mambo ya laghwi, mambo ambayo hayana faida na wao katika dini yao, dunia yao na akhira yao, hawayageukii, wanapita kwa heshima zao. Leo ndani ya Ramadhani watu wananunua laghwi na wanaifuata, sio wanapita kwa bahati mbaya, wanaifuata laghwi yenyewe, na mtu anaburudika ndani ya laghwi na akiwa na ibada ya funga, kwa maana ametoka katika sifa ya waja wa Rahman, pia ametoka katika sifa ya wacha Mungu. Qala Rasulu sallallahu alayhi wasallam, man salla alayhi salata sallallahu alayhi ashara. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima fil alamin innaka Hamidum Majid. Rabbana taqabbal salatana wa siyamana wa qiyamana wa ruku'ana wa sujudana wa qu'udana wa tawbatana ya ilahi al-awwalin wal akhirin birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma alif baina qulubina, Allahumma alif baina qulubi almuslimina fi kulli makanin birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma habbab ilayna al-iman wa zayyanahu fi qulubina. Allahumma karraha ilayna al-kufra wal fusuqa wal isyan. Allahumma ja'alna min ar-rashidin birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir al-mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'murukum bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkuru Allaha yadhkurkum Wad'uuhu yastajib lakum wala dhikrullahi akbar wallahu a'lam ma tasnaun faaqimi ssalah.